Michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya raundi ya kwanza imetamatika rasmi usiku wa jana, ambapo michezo ya kwanza ilipigwa siku ya Jumanne ikishuhudiwa mabingwa wa kihistoria wa michuano hii Real Madrid waliokaribisha mabingwa watetezi wa michuano hiyo Manchester City katika dimba la Santiago Bernabeu, na mchezo ukatamatika kwa sare ya mabao 3-3. Mabao ya Madrid yaliwekwa kimiani na Ruben Dias ambaye alijifunga, Rodrigo de Goes na Federico Valverde kwa upande wa Manchester City, mabao yao yakifungwa na Bernardo Silva, Phil Foden na Josko Gvardiol. Mchezo mwingine uliwakutanisha washika mitutu wa London Arsenal ambao waliwakaribisha Bayern Munich the Bavaria katika dimba la Emirates Stadium na mchezo kutamatika kwa sare ya mabao 2-2. Mabao ya Arsenal yaliweka kimiani na Bukayo Saka na Leandro Trossard, nyota zamani wa Brighton and Hove Albion. Kwa upande wa Bayern Munich mabao yao yakifungwa na Sergio Gnabry na Harry Kane. Michezo mingine miwili ikaendelea usiku wa jana majira ya saa 4 kamili za usiku. Atletico Madrid wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Wanda Metropolitano wakaibuka kwa ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Wajerumani Borussia Dortmund. Mabao ya Atletico yalifungwa na nyota wao Rodrigo de Paul na Samuel Lino, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Dortmund likifungwa na mshambuliaji wao Sebastian Haller. Kule nchini Ufaransa, matajiri wa jiji la Paris, Paris Saint-Germain PSG wakiwa katika dimba lao la Parc des Princes wakakubali kichapo cha mabao 3-2 kutoka kwa miamba ya soka FC Barcelona. Mabao ya Barcelona yaliwekwa kimiani na kiungo wao mshambuliaji Rafinha aliyefunga mabao mawili, huku lingine likifungwa na beki wao Andreas Christensen. Kwa upande wa PSG mabao yao yakiwekwa kimiani na Ousmane Dembele na Vitinha. Michezo ya marejeano itapigwa tarehe 16 na 17 mwezi huu, ambapo tarehe 16 itapigwa michezo miwili. FC Barcelona watakuwa nyumbani katika dimba lao la Camp Nou dhidi ya PSG. Mchezo mwingine utapigwa pale nchini Ujerumani ambapo Borussia Dortmund watawakaribisha Atletico Madrid, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Signal Iduna Park. Michezo itaendelea siku ya Jumatano ya tarehe 17 ambapo vijana wa Pep Guardiola Manchester City watawalika vijana wa Carlo Ancelotti Real Madrid katika dimba la Etihad, mchezo ambao utapigwa kuanzia majira ya saa 4 za usiku. The Bavaria Bayern Munich watakuwa na shughuli pevu katika dimba la Allianz Arena dhidi ya vijana wa Mikel Arteta Arsenal the Gunners, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 4 za usiku.